Mmoja wa washereheshaji kunako tamasha la Simba Day alikuwa ni MC Petit. Nazungumza naye hapa mengi ambayo tunapata tupate maoni yake kwa kile ambacho amekiona kwenye tamasha lao la Simba Day. Alikuwa chini akisherehesha kwenye utambulisho wa wachezaji.
Yeah.
Kwanza hongera.
Merci mingi master nanga.
Kwanza umepoa Sheikh.
Merci. Kweli eh? Ah, angalia.
Albert, tupe shot. Tuanzie chini.
Tala mtu na yo MC nga na lati bien lelo na lati makasi, na lati kitoko.
Kiatu kwanza kina logo bado hujatoa logo.
Sapato, omoni sapato nanga eza na logo oyo, eza original.
Sawa.
Sio ya kutupa hii master nanga. Hiki hata uvae na maji hainuki.
Hainuki.
Hata uvae na mafuta inuki.
Sawa. Uzi mpya.
Uzi mpya. Angalia hii.
Trouser mpya hujatoa na logo.
Angalia hii.
Na logo ipo. Simba Day.
Simba de Versace.
Na kibegi chetu.
Kibegi huyo. Kuanzia juu mpaka chini nimevalishwa na Vunja Bei.
Bei gani hivi amna amna?
Vunja Bei ndo nimevala hapa master nanga.
Amna amna bei gani?
Tika makambo wana. Tika makambo wana master nanga. Nimevaa kiwanja.
Kiwanja cha mpira cha nyumba.
Kiwanja ya nyumba Sinza. MC Petit.
Sinza.
Tangu Vunja Bei afungue maduka ya nguo sasa hivi ndo hata watu wanaonekana wanapendeza.
Sawa. MC.
Zamani watu walikuwa wanavaa manguo eti nguo mpaka wewe ukaifue. Nguo inanuka mtumba. Vunja Bei unachukua nguo kali.
Sawa.
MC ya leo nimevalishwa na Vunja Bei, eza danger.
Sawa.
Kinondoni, Sinza, mkoani tena huko nyewe. Vunja Bei.
Wanapatikana kote huko.
Ah, masa ngana lati bien na lati kitoko, angalia jinsi makamera muda yote MC Petit.
Tambo za MC Petit hizo.
MC Petit mtu na yo hawa.
Nakubali. MC njoo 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 tuzungumze.
Sapre.
Njoo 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 tuzungumze. Ulikuwa chini pale kwenye utambulisho wa wachezaji.
Ya solo.
Miongoni mwa wachezaji ambao katika kutajwa kwao umewazungumza kwa maneno mengi ni Henock Inonga Baka Varane.
Ya solo.
Nataka urudie kile ulichokisema na utupe maana yake.
Nilisema Henock Inonga na Inonga Baka ye aza jou kitoko, aza jou makasi. Yaka master nanga awa. Yaka master nanga Henock Inonga Baka. Henock Inonga na Baka bana Simba balingaka yo ndenge obetaka ndembo, balingaka yo ndenge obinaka danse du fimbu. Bina mukie. Batu bazomona ndenge ya binaka. Sha!
Maana yake sasa.
Nilimwambia ndugu yangu mchezaji mzuri, mchezaji mwenye nguvu. Henock Inonga Baka kipenzi ya wanasimba. Wanasimba wanapenda jinsi unachezaga football na jinsi ambao unachezaga style yako ya fimbu.
Ila kuchapa. Hebu ipige.
Cheza kidogo ile fimbu, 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 fimbu.
Hebu ipige. Hebu ipige ile style. Aga. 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 Unaondoka usiondoke njoo.
Ah, mizuka iza ibele.
Nataka uondoke tena shehe.
Mizuka ziko mengi sana master nanga.
Sawa. MC, kwa namna ambavyo umetazama kikosi chenu. Mmemaliza tamasha sasa. Hatua inayofuata ni ngao ya jamii. Ndio kituo kinachofuata. Unavyoangalia kikosi chenu kwa ukaribu na kile ambacho umekiona uwanjani, mnajiona wapi?
Kwanza ngao ya jamii hivi tunaongea wameshaanza kuandika ile jina ya Simba.
Hivi tunavyoongea mimi na
Ile ngao Sheffield nini kitu kinaitwa Simba Sports Club.
Community Shield.
Kwamba Community Shield kwamba hamuna mtu mwingine anaweza kuchukua master nanga.
Okay. Kwa tayari washaanza kuchora pale yes pale.
Ishaanza pale S unamalizia tena wameanza SIM kwa sababu pana seka Singida ikachanganya Sim
Simba. Isikie gani?
Singida
Wameweka SIM kama ni Simba.
Simba. Usoma na master nanga. Leo tumewachezea watu inaitwa pira upasuaji. Pila surgery. Si unajua Uturuki eh? Tumeenda kufanya surgery ya football, ndio football ambayo iko pale.
Nimemsikia hata Baraka Mpenja kupitia Azam TV amesema Simba anacheza pira Ertugrul Bey. Made in Turkey.
Pila saa 4 kila mtu kwenye TV. Azam ndio pila ambayo Simba imecheza. Nimefurahi sana na football ambayo Simba imecheza.
Sawa.
Ngana sepeli fo na sepeli makasi. Jise ya football master nanga. Alafu Simba unagundua ni timu ambao haimuumizi kichwa mchambuzi.
Mchambuzi akitaka kuchambua anasemaje?
Mchambuzi kwa machi ya leo kitu ambacho wanataka kufanya ni kuweka tu alama. Shemalon 99 ya 100. Sijui Ngoma 100 ya 100.
Inonga,
Inonga zote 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 zote.
Chama, Saido, Esomba Onana, Miquissone, Zimbwe, Shomari.
Choma timu nyingine. Mchambuzi aumize kichwa. Atukane na watu. Ya jamani, sawa tumeona wachezaji hawajazoeana, wazoeane tena kitu gani mimi? Wana Big Blaza. Paka wazoeane, unawapeleka mwenye Big Brother. Mchezaji mzuri Master Langa, football ikianza pale unajua. Magoli zote imefungwa na goli mpya. Umetaka kuzoea na Master Langa. Ila kuna
Osomba Onana goli la kwanza, la pili Fabrice Ngoma.
Osomona wachae mpya. Mpya. Hata wajui kutamka vizuri jina ya tajiri wetu Mo Dewji. Ila tayari ashaanza kufunga.
Hawajui kutamka vizuri.
Kabla hata hawajaanza kujua Master Langa kufanya kitu gani. Hawajajua kwamba Mangungu inawasumbua kutamka. Mangongo. Mangongo.
Ngoma wewe anatamka hivyo.
Mongongo te. Loba Mangungu.
Ngoma atamkaje?
Master Langa okite olobi nini? Mangungu. Mangongo. Kabla hata hajatamka jina ya mwenyekiti Kizuli ameshafunga goli. Ila kuna watu sasa hivi washajua. Kuna watu sasa hivi wachezaji ambao ni mpya, kodi ishaisha washaanza kusumbuliwa. Oh, tusubiri wasione juu ya nini Master Langa? Anafunga ndoa. Anafunga ndoa mpaka mzuiane. Watie mzuri Master Langa, ukiweka football anaweka. Onana ile pale bonge ya goli.
Sawa.
Fabrice Ngoma ile kichwa ile akipiga mchezaji mwingine anaenda kufanyia upasuaji.
Vipi kwa Luis Miquissone kwa dakika zake chache alizopata?
Acha kizuri. Acha kizuri Master, bado mali ipo.
Hayumo kumbe.
Bado yuko tena azam makasi. Bado yuko kizuri sana.
Sawa.
Sababu hata ile goli ya pili alikuwa pale kwenye goal creation.
Kuelewa. Kuelewa.
Tafanyisha na mtu gani?
Na kuelewa. MC, tutamatishe kwa hili. Simba Day nje ya mchezo mmejaza uwanja. Kwanza hongereni hapo.
Merci mingi. Alafu sasa hivi hatutaki ongela tena kutupongeza sisi kujaza Hatutaki ongela.
Kwa ni kawaida yenu.
Usicheze ongela. Ziko mavitu mengi ya kupeleka ongela. Hatutaki ongela sima kujaza uwanja. Usicheze ongela. Usilete usichukulie poa kitu kana ongela.
Sawa.
Masa kweli leo hii unapongeza Simba juu ya kujaza uwanja Simba Day.
Ni kawaida yenu.
Kawaida yetu Master Nanga. Kitu tumejaza uwanja kabla hata masiku tatu imejaa.
Sawa.
Asubuhi sana uwanja imejaa.
Sawa.
Watu wengine hivi tunavyoongea sasa, au ndio kuwapa hongera hata kujaza tu ile nusu kwa ile manafasi. Sasa mnajitahidi. Ila sio Simba unachezea hongera Master Nanga. Au kwako hongera ina matumizi.
Inayo.
Sasa kwa nini unachezea hongera yako? Unatupatia hongera Simba.
MC, hongera sana, asante. Basi wape hongera.
Hongera juu ya nini?
Asante.
Yeah.
Asante. Sawa. Kwa heri bado, usiku mwema.
Merci, merci Master.
Sawa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.